Wapendwa, tuna habari mpya. Habari mpya sio nzuri kabisa, sio nzuri, sio nzuri. Yule kaka kama mnamkumbuka alioimba ile nyimbo wala kawa Chadema uliowafanya majirani washindwe kula na kunywa wakati huu, waraka uliotangaza wananchi wasitekwe, waraka uliotangaza no reform no election. Alafu pia akaja akaimba wajinga ndio watatiki, wajinga. Ametekwa, ametekwa siku mbili zilizopita. Watu wasiojulikana walimpigia simu na kumwambia kwamba wanapenda nyimbo zake, wanaomba waonane naye. Akawaelekeza studio huko aliko Geita. Watu wananoa nyeupe wamemchukua. Leo siku ya pili hajulikani alipo, na huyo kaka ni mchungaji. Tunaelekea wapi? Afu tutasema watekaji ni wakina nani? Kama mtu akikosoa au akiwa upande mwingine ndo anapotea. Mdude alikuwa Chadema akapotea, Soka Chadema, kibao marehemu, kila alokopo sehemu pinzani, kwa nini anapotea? Nchi yangu mnasema eti Tanzania ni nchi ya amani. Amani hakuna haki. Amani watu wanatekwa. Sativa kutetea watu wa Kariakoo tu alitekwa. Nchi ya haki, haki ipi? Nchi ya amani, amani ipi? Mkakati tukuimba tu hizo nyimbo mbili, wajinga na watatiki na waraka wa Chadema katekwa. Stupid. Amani ipi ya kipumbavu? Tanzania. Tanzania ni nchi yetu, ila waliopo sio watu wetu. Ukiona mtu ambaye hana uzalendo na nchi yake anapoteza wananchi wake, au anapotea watu afu mtu anakaa kimya, watu mtu akiwepo upinzani anapotea, anafanya nini? Yesu Kristo. Yesu Kristo. Kuna kitu kimoja Watanzania wanatakiwa muelewe. Hicho kitu ni kwamba CCM hawategemei kura yako wewe. Eti sijui ukapige kura, usipige kura. Hiyo ni ushahidi tu kwamba mlienda kupoteza muda wenu, mlienda kupiga kura. Wenyewe wanakopa washaandaa viongozi wao mapema kabisa. Na kama sasa hivi wanakopa ni wana 100% kwamba huyu ni rais, huyu ni mbunge, huyu ni nini, lakini nyie gereshia mseme kazani, oh, sisi tulimchagua sijui Tulia Mbeya, sisi tulimchagua sijui Tulia alipita. Hakupita kwa kuchaguliwa na wananchi. Wanakuwa washaandaa watu wao. Na kitu ambacho wameishi muda mrefu CCM wameishi kwenye madaraka, walikopo wanakutana na upinzani ambao upo kwa ajili ya maslahi yao na matumbo yao, ambao walikopo wenyewe anakuambia wanamfuata labda maybe mwenyekiti labda Mbowe, oya Mbowe, tutakupa majimbo matano, tutakupa majimbo hivi na hivi na hivi na hivi, anaachilia. Kwa hiyo mwaka huu sasa wamekutana na mtu ambaye kawashika hivi pabaya, kama ni kengele kaziminya hivi. Kakutana na mtu sasa Lissu ambaye amekuja kuwasanua Tanzania kwamba miaka yote tumekuwa tukiibiwa kura. Kipindi cha Lowassa na Magufuli watu wengi walijitokeza sana kupiga kura, vijana wakapiga kura Lowassa, lakini akapita mtu mwingine. Ikafika hatua wananchi walikata tamaa kwenda kupiga kura, mtu aendi kwa sababu upige usipige atapita yule ambaye kateuliwa. CCM wanataka kuitawala hii Tanzania kama ni ya kwao. Hii Tanzania sio ya kwao peke yao. Tanzania sio ya Samia, sio ya Kikwete, sio ya Mkapa, sio ya Marehemu Nyerere, sio ya nani. Tanzania ni ya sisi wananchi, sisi wa Tanzania. Kwa hiyo sisi ndio tunatakiwa tuchague kiongozi tunayemtaka. Sisi ndio tuchague nani atatuongoza. Sisi ndio tuchague kwamba huyu hatumtaki. Kila siku Mange Kimambi anawaambia sisi inatakiwa ndio tuwe tuna uwezo wa kumtoa mtu na kumuingiza mtu. Kwa hiyo tunataka reforms. Na maana Chadema sasa wakaja na hii sasa no reform, no reforms, no election. Kafunguliwa kesi ya mchongo, mashahidi wa mchongo, kila kitu mchongo, mashahidi wanasoma ushahidi wao yani ni wa kitoto. Yaani mimi tu siwezi kuwa na akili kama hizo. Yaani alomshauri mwenyekiti wa CCM au wanasheria wa serikali au sio amfungue kesi Lissu, wamejua kujidhalilisha. Mtoeni Lissu gerezani, sio muhaini. Tunaomba reforms, tufanye uchaguzi. La sivyo kama alivyosema Lissu, tutazuia uchaguzi.